Katika maeneo mbalimbali, vitengo vya mbalimbali vya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Amana ambapo ipo wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafurahi kuwatangazia rasmi wakazi wa Dar es Salaam, hususan wakazi wa wilaya ya Ilala, kwamba leo tunarudisha rasmi huduma za matibabu zote ambazo zilikuwa zinatolewa na hospitali ya rufaa ya Amana. Kama mnavyofahamu, tulifanya maamuzi huko nyuma baada ya kupata ongezeko la wagonjwa wa korona, tuliamua kuifunga hospitali hii na kuigeuza kuwa ni kituo cha matibabu ya wagonjwa wa korona. Kwa hiyo nafurahi kuwatangazia rasmi kwamba ugonjwa wa korona unaelekea mwishoni mwishoni au kutoweka nchini Tanzania, na katika hospitali yetu ya rufaa ya Amana hatuna mgonjwa wa korona, na ndiyo maana kuanzia ndani hizi ya siku mbili tatu tumefanya kazi yote ya kufanya decontamination, kusafisha au kuitakasa hospitali. Kwa hiyo hospitali hii sasa ni salama kwa ajili ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kutoogopa wala hawana haja ya kutokuwa na wasiwasi, ni kwamba huduma zinarejea rasmi leo katika hospitali ya Amana, na ninawaomba kwamba wajitokeze. Lakini kubwa ambalo nataka kulitolea maelekezo, kama nilivyosema awali, kuibuka kwa ugonjwa wa korona kwetu sisi sekta ya afya ni fursa pia ya kuimarisha kanuni za udhibiti wa maambukizi katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo naendelea kuwataka wagonjwa wote au mtu yoyote ambaye ataingia katika vituo vya kutoa huduma za afya kuvaa barakoa za vitambaa. Kwenye hili sisi kama sekta ya afya tutaendelea kulisisitiza kwa sababu bado magonjwa ya kuambukiza yataendelea kuwepo. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulitolea maelekezo, mnaweza mkaniuliza sasa, waziri, endapo atatokea mgonjwa wa korona mtampeleka wapi? Kwa hiyo tayari hospitali imetenga eneo maalum, isolation unit, kwa ajili sio tu wagonjwa wa korona endapo atatokea, lakini mgonjwa yoyote ambaye anahitaji huduma za kutengwa. Kwa hiyo natoa pia maelekezo kwa hospitali na vituo vya afya vyote vya serikali na binafsi kutenga maeneo maalum, isolation wards au unit, kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza. Zamani tulikuwa tunatenga wodi maalumu kwa wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo endapo pia itatokea mgonjwa wa COVID-19 anatakiwa kupewa huduma bila kunyanyapaliwa katika kituo cha kutoa huduma za afya.
Kwa hiyo zile juhudi zetu zinatakiwa ziendelee ili tumalize kabisa ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa ukipungua na sisi tukaacha kuchukua tahadhari, ugonjwa unaweza ukafanya nini? Ukarudi tena. Lakini pia sehemu za vituo vya huduma kwa maana ya hospitali, vituo vya afya, zahanati, kwenye maeneo ya huduma hapa tunaita ni maeneo ambayo mtu mwenye COVID anaweza kaja wakati wowote. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza watumishi wa afya wote lazima wavae barakoa wakati wote popote pale walipo, kwa sababu mgonjwa anapokuja huwezi kumjua. COVID ni kama ugonjwa mwingine, mtu anakuja anakohoa na mafua, huwezi kujua ni COVID au sio COVID. Lakini vile vile hata sisi watumishi wa afya pia ni binadamu, tunaweza kuwa tuna maambukizi kwa kuambukiza wewe mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema hata wewe mgonjwa ukija uje umevaa barakoa. Kwa hiyo wewe vaa barakoa na mimi mtoa huduma za afya nivae barakoa, kila mtu amkinge na kumlinda mwenzake.